Asifiwe kanisa. Na tusimame katika vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 23. Tusimame sote. Vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 23. Tutasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume.
Akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele.
Bwana Yesu akae nanyi. Na tuombe. Ombeni nanyi mtapewa. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Ifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku. Ukurasa wa 26 kipengele ya 21. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako. Ee Bwana, muongoze rais wetu. Wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu. Katika bonde la giza kuu, kama miti iliyo kando kando ya maji, tujaliwe tuwe chumvi ya dunia. Utukufu wako uijaze dunia. Sala ya siku tutapata katika ukurasa wa 567. Jumapili ya tatu ya udhihirisho. Baba mwenye enzi na mwingi wa rehema, kama vile mwanao ulivyowaita wanafunzi wa kwanza na kuwageuza kutoka kuwa wavuvi wa samaki na kuwa waokoa roho, twaomba basi kama wao sisi pia tuweze kuitikia na kutii mwito wako kwa juhudi, kwa shauku. Amen. Turudi katika ukurasa wa 28, sala ya kuomba amani. Mungu mwenye enzi na kuishie milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na dhahabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Sote tushirikiane katika sala ya kuomba neema. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tuutafute ufalme wako kwanza na tukuone katika kila mmoja wetu.
Tuongoze katika njia za mwanao na utuelekeze kwenye mapito ya siku ya Bwana. Kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, tuko mbele zako. Watujua vyema Bwana, Baba, watujua vyema Bwana, tuko mbele zako. Wayajua maisha yetu, wayajua maombi yetu, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana, vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, uyatawalaye mataifa yote na kuyaamarisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu, na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Twaomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, uwape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa. Uwamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo he Bwana, kwa ajili ya heshima na mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Kila mtu unaweza kwenda mbele za Mungu, mwambie Mungu jambo ndani ya maisha yako. Kimya chako akisiuliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari, twainua mbele zako na kuomba uwapokee. Wape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza, na miujiza yako unajitwika upungufu wao na uwashirikisha amani yako milele. Sote tushirikiane katika sala ya Krisostomo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu,
Tushirikiane kuleta maombi yetu kwa moyo mmoja, niahidi ya kwamba wawapo watu wawili au watatu wakusanyikapo kwa jina lako, utawapa mahitaji yao.
utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa. Utujalie tuijue ukweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo. Amen. Tupate wimbo wa sadaka 191, 191. Simameni sote. Ati tuonane Watakatifu kwenu ni mtoni, tutakutanika mtoni kwenye kiti cha Mungu. Tukitembea mtoni, watakatifu kwenu ni mtoni,
Tutakutanika mtoni kwenye kiti cha Mungu.
Watakatifu kwenu ni mtoni, tutakutanika mtoni kwenye kiti cha Mungu.
Watakatifu kwenu ni mtoni,
Vitu vyote vyatoka kwako e Bwana. Asante Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi hii kuja mbele zako, kuja kwa ajili ya matoleo haya. Baba wa mbinguni, tazama, pokea matoleo haya ambayo ni baadhi ya vile Bwana uliweza kutubariki katika maisha yetu. Wacha matoleo haya Bwana yakanene mema juu ya maisha ya watu wote walioshiriki. Wacha matoleo haya yakawe afya katika nyumba zetu, yawe baraka Bwana katika biashara, yawe baraka katika Bwana kazi zetu za kila siku. Wacha Mungu wa mbinguni ukakutane na haja za mioyo yetu, kwa sababu Bwana ulisema kwamba utasimama na watumishi wako. Basi matoleo haya yatakase ili yakafae kwa ajili ya kazi yako, na zaidi ya yote Mungu uendelee Mungu kumimina baraka juu ya watu wote, na hata wale ambao hawakuweza kupata nafasi kukutolea siku ya leo. Baba yetu wa mbinguni, endelea Bwana kuwafungulia milango na madirisha za mbinguni, ili wasije katika nyumba yako mkono mtupu siku kama ya hii ya leo. Tukuka na upokee Bwana kwa ajili ya utukufu wako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi hapo ndipo tumefika mwisho wa ibada yetu. Tunashukuru Mungu ametembea nasi na tunaona ama tunashuhudia ukuu wake. Amen. Ningeomba kwamba kuendelea kusisitiza yale ambayo tumesomewa katika matangazo. Amen. Tuko na kesha wiki hii ambapo itakuwa ni Ijumaa. Karibuni nyote tuje tukeshe, tuna mambo ya kuombea kwa ajili ya kanisa letu na maendeleo na pia na maisha yetu mbalimbali. Kwa hivyo karibuni wapendwa, tuje tukeshe pamoja na tumuite huyu Mungu ambaye amesema ya kwamba basi Yesu akawaambia wanafunzi, yani hamkuweza kukesha nami hata lisali moja. Kwa hivyo siku moja katika mwezi ni muhimu kwetu kwamba tuendelee kumuita Mungu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na pia klasi za ubatizo zinaendelea, kina mama na watoto, na ubatizo wetu utakuwa mwezi wa 4. Kwa hivyo kwa niaba ya wazee na pamoja na mwinjilisti aliyeko mahali hapa, sitaki niruhusu mtu ambaye atabatizwa ambaye hakupitia kwa mafundisho yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni. Najua kuna wamama wengi ambao hawajabatizwa, wako wengine wazee ambao hawajabatizwa. Ni wakati huu tuko na mwezi wa pili na mwezi wa tatu kukaa katika hayo mafundisho, then tupate ubatizo, tuendelee ili kipa imara inapokuja itupate tukiwa tuko sawa sawa. Kwa hivyo naomba kusisitiza hilo. La mwisho kusisitiza ni ushirika wetu wa kila Jumamosi saa 11. Jana tulikuwa kwa Baba Julius na Mama Naomi, na tunashukuru Mungu kwamba alitupatia neema ya kipekee. Jumamosi hii inayokuja tuko pale kwa Mama Ashley. Naomba tupatikane kwa wingi, tuendelee kutiana moyo. Na pengine ningesema hivi kwamba tunakuwa na utoaji wa sadaka, na katika sadaka ile si lazima kwamba iwe ni pesa uko nayo. Hata ikiwa Mungu amekubariki na robo ya sukari, ikiwa Mungu amekubariki na unga, ikiwa Mungu amekubariki na mchele kilo moja, kilo ngapi zile ambazo uko nazo unaweza beba kwa ajili ya kubariki mwenye nyumba ambaye tumemtembelea. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hiyo ni kazi moja hapo ya yale ambayo tuliyanena jana kwamba tuna muhimu sana wa kutembeleana na zaidi yote kutembea pamoja, kula pamoja. Hata kula pia nao ni ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ili Mungu azidi kutubariki zaidi. Asanteni kwa hayo. Mungu aweze kutubariki na tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa neema hii ambayo Mungu umetupa siku hii ya leo. Naomba nguvu zako ziendelee kuonekana maishani mwetu. Tukiwa Bwana tumefika katika tamati kwa ajili ya ibada hii, tunakutukuza kwa sababu umetutenda mema. Bwana, tunapofungana mahali hapa siku hii ya leo, tunaomba wema wako na fadhili zako Bwana kwamba Kristo zitaendelea Bwana kuonekana maishani mwetu. Utupe nguvu Bwana mahali ambapo Mungu tuwanyonge Bwana, mahali kuna magonjwa Yesu katupone kwa utukufu wa jina lako, maana Kristo unastahili. Zaidi ya yote, juma zima tunalikabidhi mwako mikononi. Tunapotoka Bwana kwenda kwa ajili ya kazi zetu Bwana, hata biashara zetu, kwa mambo yetu Bwana tunayoyafanya katika wiki, Baba naomba Mungu katubariki. Naomba nafasi zikaendelee kufunguka. Naomba Yesu njia zikaendelee Bwana kufunguliwa. Madirisha Bwana, milango Yesu iwe mfalme yakazidi kufunga Bwana kwa ajili yetu, ili Baba unapotubariki tukaendelee Bwana kutukuza na kukuinua, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Tunanena Bwana ulinzi, upendo, amani ndani ya familia zetu, ndani ya ndoa zetu, mahali pote tunapokaa Bwana, upendo wako mkubwa ukazidi kudhihirika katika maisha yetu, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Tunaomba Bwana kwa imani ya kwamba haya utayatenda, na hata mfalme, program zote za wiki hii Bwana zikatawaliwe nawe kwa utukufu wa jina lako, maana Kristo unaweza. Tunaomba kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Tutapata wimbo wa kutoka.
Wimbo wa Kutoka 1 and 2.
Haya, 192, tusimame tuimbe.
Tusimame. Nyimbo na tuziimbe tena.
Twende mbele kwa jina lake. Yule yule atatukaribisha kwake.